Yametajwa hapa magorofa ya kwenye shule, lakini hapa Tunduma kwenye wilaya hii ya Momba ndio sehemu pekee ambapo kwenye eneo moja, wilaya moja, mnakuwa na hospitali mbili za wilaya. Ni hapa kwenye ile eneo la afya, maana kuna watu, maana hapa tunao wagombea ambao ni wachache wanaotoka sehemu zingine, wengi hapa wanatoka hapa Tunduma. Hospitali ya wilaya ya Momba mnaijua mwijui? Na hii inayojengwa nyingine mnaijua mwijui? Sasa jamani, tukisema salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi haziji bure, zinakuja na kishindo. Sasa mwana Momba, sasa mwana Tunduma, mwana Songwe, tukisema hivi kwenye eneo la afya, hizi bilioni 28 zilizokuja kwenye mkoa wetu, na ninyi mnafahamu mkoa wa Songwe huu jamani ni mkoa mpya. Hapa hatukuwa na hospitali ya mkoa, lakini zaidi ya bilioni 12 zinaingia hapa. Hospitali yetu ya mkoa sasa inajengwa na kuna majengo ambayo yamekamilika pale, huduma zinatolewa, wahudumu wa afya wabobevu kabisa wako pale. Sasa jamani, tukisema hivi bidhaa ya kwanza tulionunua inaturudisha na kesho, wewe una wasiwasi na sisi? CCM oye! CCM oye! Hebu nione mikono watu wanasema tutachagua wenyeviti wanaotokana na CCM. Maana yake ni nini? Vituo vya afya vimejengwa kwenye baadhi ya kata zetu, zahanati zimejengwa kwenye baadhi ya maeneo yetu, kwenye baadhi ya vijiji vyetu na kwenye vitongoji vyetu. Lakini wakati huo huo ziko kata zinasubiri vituo vya afya, viko vijiji vinasubiri zahanati. Msiwe na wasiwasi, mkisikia sisi CCM tunao uwezo wa kujenga hospitali mbili kwenye wilaya moja, una wasiwasi na sisi tukisema tutajenga vituo vya afya? Sasa chagua hawa viongozi ambao wameletwa kwako na Chama cha Mapinduzi, ndio wenye uwezo wa kueleza changamoto zako zikafika hadi kwa mwenyekiti taifa ambaye ndio rais. Sasa huwa nasikia, unajua ya maeneo ya mijini huwa yana mambo mengi. Huwa nasikia kuna watu tukisema Dr. Samia ametuletea pesa, ametuletea jamani, ametujengea hospitali yetu ya mkoa, basi kuna watu linawatoka povu. Linawatoka povu la kutosha. Wanaanza ni kodi zetu hizo ndio zinajenga hiyo hospitali ya mkoa. Sasa mimi nataka kuuliza hivi, sawa, ni kodi zetu zinajenga, miaka yote huko ulikuwa ulipi kodi? Miaka yote ulikuwa ulipi kodi? Hospitali ya mkoa wa Songwe inajengwa wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo tutamtaja kwamba yeye ndio kaleta. Uwe unataka hutaki, unataka tukutaje wewe nani? Sisi wewe unataka tukutaje wewe nani? Na kipindi hiki hospitali hizo zinajengwa, hata hiyo ya ghorofa niliyosema hapa, hiyo inayojengwa hapa Momba, jamani, hapa kwenye wilaya yetu ya Momba, hapa Tunduma hospitali inajengwa. Kwa sababu mbunge ni silinda, usifikiri tu wao zinaendaenda tu. Nchi kubwa hii jamani. Nchi kubwa hii. Ukiambiwa TANROADS hapa kwenye mkoa wetu wa Songwe wamepewa zaidi ya bilioni 38. Jamani, katika zile bilioni 610 mambo ni mengi yaliyofanyika hapo. Sasa tukisema hivi, hawa wamepewa hizo bilioni, wamefanya kazi huko na huko, na TARURA nao wamepewa zaidi ya bilioni 9, na wenyewe kazi wanaendelea kuifanya, na baadhi ya barabara amezitaja mbunge wetu hapa. Je, mwana Songwe, una wasiwasi na ujenzi wa barabara itakayotoka Mbeya mpaka Tunduma? Hiyo barabara kwa wale waenda Dar, waenda Mbeya mjini, jamani, si mmeona kule vifaa vinapishana? Barabara ya njia 4 tumeanzia Mbeya jiji, jamani, na mimi nipigeni makofi kidogo. Tumeanzia Mbeya jiji, lakini ile barabara kwa ujumla wake ina kilomita cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu wana Tunduma, ndugu zangu wana Momba, ndugu zangu wana Songwe, kule Mbeya kule hiyo barabara yote kukamilika tunahitaji trilioni 1 milioni 300 na kitu huko mbele. Sasa hapa umesikia nimetaja mabilioni, tunahitaji trilioni. Katika hizo trilioni tayari tumeshaletewa bilioni 139. Ndio zimeanza kujenga zile kilomita 29 zinazotoka Msalaga mpaka Ifisi. Tukishamaliza pale tunaendelea sasa, tunaelekea ile njia panda ya airport. Tena ile airport inaitwa jina lenu Wanasongwe. Mnajua sisi wana Mbeya tuko busy kule kutangaza jina lenu. Maana ile airport bado inaitwa Songwe ile. Sasa manake ni nini? Hata zile kilomita 108 ambazo ndio mnazitaja huku kwamba barabara jamani, ya kutoka Mbeya mpaka hapa Tunduma, msiwe na wasiwasi, fedha zitakuja na barabara itajengwa. CCM oye! Sasa kama hela zinaweza kutoka nyingi namna ile, wewe una wasiwasi na barabara ya mtaa ambako ndio anatoka huyu mwenyekiti ambaye anaomba nafasi? Wewe una wasiwasi na barabara ya kijiji ama kitongoji ambayo leo tunakuomba hapa utupe kura, ambayo wala haihitaji pengine hata milioni 500? Usiwe na wasiwasi, huko nako tutafika. Makofi kwa Dr. Samia. Ndugu zangu Wanasongwe, nataja hayo kwa uchache, lakini haya tunayoyataja kwa uchache ni kwa ajili ya kukushawishi kwamba ni Chama cha Mapinduzi pekee ndio chenye uwezo wa kukuletea maendeleo. Mimi hapa mbele, mimi kwa kweli nikimtaja mtu hapa jina lake kwa kweli anapata kiki. Kwa hiyo bahati mbaya sana hakuna mtu leo atatajwa hapa, kwa sababu sitaki kumpa mtu kiki, na wala hakuna chama kitatajwa hapa zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Watu wasije wakajisifu kwa kwamba na wao wametajwa, hatajwi mtu hapa. CCM oye! CCM oye! Tumejitosheleza, tuko vizuri, tumejipanga kwa ajili ya maendeleo yako Mwanasongwe. Na sasa ndugu zangu, haya tunayotaja kwa uchache, hili ni eneo la miundombinu, usiwe na wasiwasi. Kwenye mtaa tutafika, kwenye kijiji tutafika, kwenye kitongoji tutafika. Kama ambavyo sasa hivi vijiji vyote vya mkoa wa Songwe vina umeme, hata barabara zitafika. Na kwenye hili eneo la umeme na kwenyewe ni mabilioni. Niendelee ama nisiendelee? Hakuna kijiji mkoa wa Songwe umeme haujafika, na umeme umefika wakati wa awamu ya 6 ikiwa madarakani. Salamu za Dr. Samia mmezisikia, hamjazisikia? Hebu nisikie kelele za Wanasongwe waliosikia. Sasa nafahamu kwamba umeme umefika kwenye maeneo yetu ya vijiji, lakini tunausubiri kwenye baadhi ya vitongoji. Vitongoji vingine umeme umeshafika. Usiwe na wasiwasi. Kama tumeweza kuleta umeme kwenye kijiji, usiwe na wasiwasi na kitongoji chako tunakifahamu na tutafika huko kuleta umeme. CCM oye! CCM oye! Sasa nadhani Mwanasongwe utanielewa. Kwa nini umsikilize? Kwa nini umchague huyu ambaye ni mnunuzi na sio muuliza bei? Kwa nini umchague mnunuzi na sio muuliza bei? Muuliza bei kila siku anakuja kuuliza bei, anakukausha mate bure ya kumweleza. Sasa ndugu zangu, pamoja ewa, asante sana mama. Sasa ndugu zangu, pamoja na kwamba sisi Wanasongwe ni wafanya biashara, sisi Wanatunduma ni wafanya biashara, lakini pia sisi ni wakulima. Hapa kwetu Songwe zimeshaletwa zaidi ya bilioni 108 kwenye eneo la kilimo. Nyinyi wakulima mnafahamu siku hizi huko kwenye maduka kumeandikwa mbolea ya Ruzuku inapatikana hapa. Uliona wapi kabla ya Dr. Samia? Uliona wapi mbolea ya ruzuku? Songwe wewe. Sasa nafahamu kwa sababu ni jambo jipya. Hata kule Mbeya ninao wakulima jamani. Wapiga kura nako kule wakulima wapo. Nafahamu kwa sababu ni jambo jipya huwa linakuwa na changamoto. Lakini uhalisia ni kwamba ile mbolea ya ruzuku, pembejeo za ruzuku zimetusogeza. Katika kule kutusogeza, zile changamoto ambazo zipo zinaendelea kufanyiwa kazi. Na mwaka jana bajeti ilikuwa ndogo kidogo, mwaka huu imeongezeka na itaendelea kuongezeka ili Wanasongwe ambao sisi ni kati ya mikoa ambayo tunazalisha chakula kwa ajili ya nchi hii, lakini pia kwa ajili ya biashara ya nchi jirani, na sisi tuko vizuri, tupate faida ya hiyo ruzuku. Sasa kuna mtu tukimtajia ruzuku kama vile anaona namna gani? Ruzuku sio kwamba mbolea imepungua bei, ila ile bei ambayo ulikuwa uilipe unalipa pungufu ya ile bei kubwa, na Dr. Samia anakuwa amelipa. Sasa kama hutaki tutaje Dr. Samia amelipa, haya basi tufanye umelipa wewe ambaye hatukujui jina. CCM oye! CCM oye! Na zile changamoto zinazojitokeza, mtu anayeweza kukusikiliza ukimwambia nimepata changamoto kwenye hili eneo la pembejeo za ruzuku, ni mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye atamwambia diwani, diwani anamwambia mbunge, mbunge anajiongeza. Akishaona hawezi kujiongeza, anakimbia faster, anambipu Mheshimiwa Rais. Akishambipu anapigiwa simu. Akishaona kule hakujakaa sawa, anaanza dada bwana, hebu dada, hebu na wewe fuatilia jambo hili. Maana jamani, mimi ni mama lakini si nenda ananiita dada. Eti na mimi ni mama jamani. Kwa sasa hivi eti mimi mama au dada? Ni dada. Basi hata mimi ananipigia akasema dada, hebu na wewe fuatilia hili. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Sasa hao wengine jamani, taarifa zao watapeleka wapi? Kwa sababu wao wenyewe ni wauliza bei, sio wanunuzi. Hasa muuliza bei ukimpelekea hoja yako, yeye ataipeleka wapi? Hana pa kupeleka. CCM oye! CCM oye! Wanasongwe, mmeelewa mjaelewa? Mmeelewa mjaelewa? Nafurahi kusikia mmeelewa. Sasa haya ni baadhi ya maeneo ambayo yameshafanyiwa kazi hapa. Nafahamu kwamba yako maeneo ambayo bado hatujayafanyia kazi. Hata hapa uwanjani tulipo, si huu ni uwanja wa mpira, na amezungumza hapa Mneki. Sasa tukishafanya hayo mengine, kweli una wasiwasi na sisi tukikwambia hata uwanja huu tutaubadilisha? Tuamini sisi kwa sababu ahadi zetu ni hakika na kweli. CCM oye! CCM oye! Na hiyo ni kwa sababu huyu muuliza bei anatukausha mate, na yeye hatufanyi mkono uende kinywani. Hatufanyi tusomeshe watoto kwa maneno. Hatufanyi sisi tupendeze kwa maneno. Hatufanyi twende hospitali kwa maneno. Lazima tumshughulikie huyu ambaye, ama tumchague huyu ambaye yeye ananunua bidhaa na sio muuliza bei. CCM oye! CCM oye! Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? CCM oye! Haya basi niendelee na eneo la mikopo. Hapa ameeleza mbunge wetu kwenye eneo la kuwezesha kina mama, watu wenye ulemavu na vijana, na ameeleza kwamba mapato yamepanda kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 13. Jamani, sio padogo hapo. Kwa nini sio padogo? Kwa sababu 10% ya bilioni 4 haifanani na 10% ya bilioni 13. Au mtu unataka hesabu? Au unataka hesabu? Maana yake ni nini? Vijana wengi tutaweza kusaidiwa kwenye hiyo mikopo, lakini kina mama wengi tutaweza kufikiwa pia. Wakati huo huo Na wale wenzetu wenye ulemavu wanaweza kufikiwa wengi zaidi. CCM oye! Hiki ndio chama pekee chenye uwezo wa kusimamia maendeleo yako. Sasa kwenye eneo la maji nimeshaeleza changamoto, lakini najua kuna watu hapa wanatoka kwenye kata moja hivi inayoitwa Mkomba, nafikiri kule Momba, kwenye jimbo la Momba, kata ya Mkomba. Sasa kama mimi mpaka nahitaji kata ya Mkomba na hajaisema hapa mbunge, lazima ujue hoja imefika, maana ile najua ndio kata ambayo ina changamoto kubwa zaidi. Sasa msiwe na wasiwasi Wanasongwe, msiwe na wasiwasi Wanatunduma. Dr. Samia anajua hoja zenu na leo amewaletea salamu hizi kwamba kesho tukachague wajumbe pamoja na wenyeviti ambao wanatokana na nini? Na Chama cha Mapinduzi. Sasa hapa uwanjani nafahamu tuko sisi wana CCM na wako pia wa vyama vingine. Nadhani wameelewa. Nadhani wameelewa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kina uwezo wa kuwaletea maendeleo. Kwa hivyo nawashawishi na ninyi mnaotoka vyama vingine kutupigia kura sisi, kutuamini sisi, lakini nyinyi ni wauliza bei. CCM oye! Sawa, sasa hapa mbele panaweza pasitutoshe wote. Kama panatutosha? Panatutosha wote? Haya, wenyeviti, hapatoshi. Hawa tu wale wengine, yani ukimuona, yani muuliza bei noma sana. Muuliza bei hawezi kufanana na mnunuzi, au vipi? Haya jamani, sasa hawa ndio wagombea wetu ambao tunawaombea kura kwa ajili ya kupata wenyekiti, na naamini kesho majira kama haya, eti wale ng'ombe tunachinja kesho kesho au kesho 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 kesho. Haya, sasa uzuri wake ni kwamba nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu ile mikono mlionyoosha hapa, na washukuru kabisa kwa kura za kesho. Lakini nizungumze na ninyi wana CCM, niwaombe sana, kama ambavyo mlihamasisha sana watu kwenda kujiandikisha, vivyo hivyo kesho tukamalize vizuri, tuhamasishe sana watu kwenda kupiga kura. Sasa hapa kwa sababu na mimi nimealikwa kula jamani, ile ng'ombe ile. Sijajua nitaenda mtaa upi, lakini nimealikwa. Sasa hapa tufunge makubaliano kabisa kabla sijaondoka. Wale ambao wanasema nitaenda na jirani yangu kupiga kura, mikono juu. Asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, na kwa kweli na mimi naenda kupeleka mrejesho kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba Songwe imetulia na Samia. CCM oye! Asanteni sana.